Haleluya. Nao kama unaandika, andika hekima ya kufichwa, kichwa cha somo, hekima ya kufichwa. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 5. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 5 nitaenda mpaka mstari wa 7. Kariba rabo stefeliamanda yadabash. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 5 mpaka ule wa 7, neno la Mungu linasema, hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Pigia mstari, hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mstari wa 7 anasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Listen, kila kitu unachokiona duniani it is already organized, kimeshapangwa. Kila unachokiona ulimwenguni Mungu ameshakipanga na namna anataka kiwe. Amen. Kila unachokiona chini ya jua. Kuna watu hapa mnanisikia? Unanisikia wewe? Unanisikia? Kuna washarika wanatamani umrukie. Unanisikia? Jibu ni ndio. Kila kitu unachokiona chini ya nchi, katika ulimwengu, katika uso wa nchi, Mungu ameshakipanga na ana namna anataka kitokee. Tunapoingiaga kuomba, tunapoenda kumwomba Mungu, tunaomba ili kusudi kwamba yale yote ambayo Mungu ametuagiza kuyafanya au yale yote ambayo Mungu anataka kuyafanya yafanyike kwa kadiri ya mapenzi yake. Amen. Tunapoenda kuomba, tunaomba ili kusudi kwamba yale yote ambayo Mungu atayaachilia yatokee tukiwa na sisi kwenye eneo ambalo yanatokea. Sio kama unanielewa. Wakati Mungu anataka kuleta njaa katika nchi, alimtanguliza mtu katika nchi ya Misri kwa sababu tayari ratiba ilikuwa imeshapangwa kwamba kutakuwa na miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo nyuma ya hiyo miaka Mungu akatanguliza mtu aende Misri kwa ajili ya watu wake ambao tayari ameshawaandaa, kwamba taifa langu halitakufa, lazima niwaandae na niwaandalie mtu atakayewasaidia. Kwa wakati Yusufu anaona mambo anayoyapitia, Mungu tayari alishaona ile miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kwa Yusufu akatangulizwa, akaenda Misri, akapitia yale aliyoyapitia. Mungu akamwandaa Yusufu ili kusudi kwamba akae katika nafasi ambayo ni rahisi kusustain taifa kama taifa la Israel kwa kipindi cha miaka 7 ya njaa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Na unataka usikilize vizuri. So Yusufu akachukuliwa, akapitishwa kwa Potifa, akapelekwa gerezani. Baada ya kupelekwa gerezani, akapelekwa kwa Farao wakati na majira ulipofika ya kwamba hiki ndio kipindi ambacho Mungu sasa amekusudia. Asante Roho Mtakatifu. Mungu amekusudia kuleta kile ambacho kilikuwa kwenye rekodi zake, kwenye mahesabu yake. Wakati huo huo, taifa la Israel wako kwenye nchi ambayo Mungu hana makusudi ya kuinyeshea mvua wala kuipa chakula katika kipindi cha ukame. Kwa mahali kokote kule kutakuwa na shida, isipokuwa katika nchi ya Misri ndio Mungu ameamuru katika dunia yote chakula kiwe hapo na kipatikane hapo katika majira hayo, katika kipindi hicho. Kuna mtu ananielewa? Nasema hivi, kuna majira ambayo yatapita kwenye maisha yako, sawa? Hayo majira yanapokuja kwenye maisha yako, kuna mahali Mungu anataka uwe. Kuna mahali Mungu anataka uwe umeshafanikiwa katika kiwango hicho, na usipokuwa umefanikiwa katika kiwango hicho, majira hayo yatageuka kuwa maumivu kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Haukujua kinachotakiwa kufanyika katika majira ambayo yamekuja.
God does not change plan. Mungu habadilishagi mipango. Kile alichokuwa amekipanga, amekikusudia kwamba kifanyike, atakifanya kwa namna hii, ni hivyo. Mkimuudhi, mkafanya nini, ndio anaweza kufikia hatua akasema sasa sikiliza, kwa sababu hii mimi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini general plans kwa ajili ya mataifa, mipango ya kimataifa ya watu, Mungu ameishaiandaa. Sasa nisikilize kwa makini. Israel katika kipindi cha miaka 7 iliwapasa kuhama kutoka kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidia kwenda kwenye taifa lingine ili kusudi kwamba waweze kuhifadhiwa kwa kipindi cha miaka 7. Do you get what I'm saying? Unaelewa kitu nasema? Na kwa namna ninavyomfahamu Mungu, kwa sehemu tu, Mungu anapofanya mambo anayafanya kwa kukusudia. Anayafanya kwa kukusudia kabisa. Kuna vitu unaweza kuona kama hiki kiko nje ya mpango, lakini kiko ndani ya mpango. Ndio sababu maandiko yanasema ayatajaye mambo yasiyokuwa kana kwamba yamekuwa, anautangaza mwisho tangu mwanzoni. Mungu alishapanga plani nzima ya kwamba okay, hawa watu watatoka hapa, wataenda, watahifadhiwa kwenye taifa fulani, watakapohifadhiwa kwenye taifa fulani, baada ya miaka fulani nitaenda kuwatoa kwenye hilo taifa, nitawarudisha. Mungu hakuahidi waende pale ili wateswe. Kuna mtu hapa hajaelewa kitu, acha nirudie. Haikuwa kwenye plani ya Mungu, alo, kwamba Israel waende wakateseke kwa miaka 400. Tunafahamu Mungu jinsi alivyo. Unapoigeukia miungu mingine shida zinaanza. Kwa basically walipofika katika nchi ya Misri wakajisahau, wakaanza kuishi kwa taratibu za watu wa Misri, ndipo mateso yalipowajia. Lakini wangeweza kukaa kwa miaka 400 na wakaenjoy wakastarehe, ila kutoka ndio ikawa shida. Kwa sababu gani? Mtu yoyote yule ambaye wewe unasababisha furaha kwake, unapotaka kutoka lazima akusumbue. Najuaje? Namna gani najua? Acha nipate break kidogo, alafu nirudi hapo nitandike hiyo. Haleluya. Kamwangalia Yakobo. Yakobo amekaa kwa Labani vizuri kabisa, hajamkosea, hajafanya chochote, kafanya kila kitu vizuri, hajaishi kwa tabu, anafanya utumishi wake nini fresh fresh. Imefika hatua anataka kutoka, Labani anamng'ang'ania, huwezi kutoka. Kwa sababu gani? Nimeshajua kwamba Mungu ananibariki kupitia wewe. So uwezekano wa Israel kama taifa kung'ang'aniwa Misri ulikuwepo kabisa, ila ishu ya wao kuishi kwenye mateso na wakapigwa, it was not the plan of God. Haukuwa mpango wa Mungu wateseke kwa miaka hiyo. Wao kuigeukia miungu ya Misri na kuishi walivyotaka ndio kitu kilichosababisha waishi. In fact, kuishi huko kwa mateso kuliendelea kuliendelea mpaka ikafika hatua muda ukazidi wa waliotakiwa kutoka, kwa sababu kulikuwa na unabii ambao ulikuwa umeshatabiriwa, na huu unabii Mungu alishautangaza tangu mwanzo ya kwamba hawa watu watakaa kwa miaka 400. Najuaje? Miaka 400 ilipokaribia, ilipoisha, Farao akainuka akaanza kuua kila mtoto wa kiume katika taifa la hawa watu. Anaua kwa sababu walijua kwa mujibu wa Mungu wao alivyowatangazia hawa watu, ndani ya kipindi hiki atazaliwa mtu atakayewasaidia. Kwa tuue watoto wa kiume. Halo? Nasema hivi, katika mfumo wa Mungu wa kutawala, wa kumiliki, Mungu ameishapanga kila kitu. Everything is arranged. Usipokuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi, you are in loss. Usipokuwa unapopaswa kuwa katika wakati sahihi, you are in danger. All right, let's make a progress. Acha nitafute andiko hapa. Labrandoske palia varaba sotolia ketalianta ela baravase palimanderebesiata. Nisaidie.
Saidie Roho Mtakatifu. Karabasobrande. Marko ile sura ya 13 mstari wa 17. Marko 13 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, nataka usikilize vizuri. Anasema hivi: lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo, ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi. Ina maana katika siku hizo mtu yoyote ambaye hajui majira na akabeba mimba, sio Mungu alitaka ateseke na mimba yake. Akupaswa kubeba mimba katika kipindi hicho. Sawa? Kwa anaposema ombeni yasitokee wakati wa baridi, ina maana unapoenda kuomba unaomba mambo aidha ya wai au yasogee, yafike au yachelewe kidogo, ili kupisha kitu fulani kiingiliane na mpango wa Mungu, alignment. So Mungu anapokaa, anapokutazama, ana mpango wake kabisa kuhusu maisha yako. Na hiki kitu ndio watu huwa hawajui. Nisikilize, shetani hana muda wa kukupinga. Hana muda wa kukupinga. Shetani hatamani kukupinga. Shetani anatafuta mlango wa kukupinga. Na anautafuta huo mlango wa kukupinga kupitia mambo ambayo unayafanya kila siku. Whatever things you do every day, chochote kile unachokifanya. Kwa kuna kitu una uwezo wa kukifanya leo, Ukampa mlango leo, akatafuta huo mlango apenye leo kwa ajili ya kesho yako. Atakutafuta leo kwa ajili ya kesho yako. Kwa nini? Kwa sababu kwa sehemu fulani amesikia mipango. Mipango huwa inatangazwa mbinguni, it is open. Mwaka huu hiki na hiki kitatokea. Kwa hiyo kwa sababu wamejua, oh, baada ya miaka fulani kuna kitu fulani kitatokea. Okay, tuwai hili eneo. Tukiwahi kwenye hili eneo, hiki na hiki hakitamtokea. So kupingwa kwako kunakujaje? Kunakuja kwenye mlango uliouachilia. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka sana kukuandaa, kukuweka tayari, kuwa karibu na wewe, ili katika kipindi ambacho adui anatafuta huo mlango mambo yashindikane. Kuna mtu ananisikia? Okay, let me tell you. Siku ambayo unapatwa na majanga sio siku uliyopatwa na majanga. Hello? Siku uliyopatwa na majanga ni siku ambayo majanga yalidhihirishwa kwako, lakini majanga haya yaliishapitishwa na yaliishapata ruhusa kabla ya wewe kufikia hayo majanga. Siku unayolia msiba, hey, kwa nini amekufa? Sio siku aliyekufa alikufa. Alikufa kabla ya hiyo siku, isipokuwa haukuwa kwenye eneo la kutambua, la kufahamu ya kwamba hiki kitu nisipokishughulikia kitatokea. There is no surprise in the spirit. Hello? Katika ulimwengu wa kiroho hauna surprise. Hamna surprise kabisa. Okay. Anayeshinda vita, watu wa rohoni watakuwa wananielewa. Anayeshinda vita anapaswa kujua ana uhakika wa vita. Anatakiwa ajue atashinda vita. Anatakiwa ajue atashinda vita. Kama ajui kama atashinda vita au hatoshinda, hiyo vita ni bora asipigane. Sikasome maandiko yako. Kosa tunalokosea siku hizi, unaingia vitani na hujui kama utashinda au you have no idea. Hujui. So unaingia tu kwa miemko. Unasikia watu wamepiga mbiu ya vita huko, you have not prayed, hujaomba, hujafanya maandalizi, hujafanya chochote. Unanyanyua shoka lako unasema, Mungu wangu nitangulie, uwe pamoja na mimi. Aliyekwambia unatakiwa kupigana ni nani? Kwa kusema hivyo namaanishaje? Sio kila vita ni za kupigana, umenielewa? Sio kila mtu ni wa kumjibu. Sio kila hatua ni ya kuchukua. Kuna hatua nyingine hutakiwi kuzichukua kabisa. Hata kama pako wazi, usikanyage. There is no surprise in the spirit. Hakuna habari ya kustukizwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna kustukizwa.
Maandiko yanasema hivi, watu walipolala adui akapanda magugu. Kwa hiyo ukikutana na magugu ghafla ulilala. Amen. So katika maisha yako ya wokovu, hivi ni vitu unatakiwa kuvijua ya kwamba all right. Mungu anapanga mambo yote, Mungu ana makusudi yake, Mungu anapofanya anafanya, na yale ambayo Mungu ameyafanya ameisha yapanga namna yatakavyotokea. Ninachotakiwa kukifanya mimi ni kuwa kwenye eneo langu kwa kadiri ya wakati na majira ninayopaswa kuwa. Kwa adui anapotafuta huo mlango ili kuchezesha majira yako, lazima ujue nini cha kufanya ili majira yako yasicheze. Kuna majira ambayo shetani amekusudia kufanya kitu kimoja, kukuchelewesha tu. Anajua hawezi kubadilisha. Do you get what I'm saying? Kuna vitu tutajifunza leo utanielewa. Yaani Ibilisi amekuangalia, amekusoma, amekuona ya kwamba wewe ni boss wa ofisi fulani ya mawasiliano. Kampuni ya simu huko inakusubiri kwa sababu ndio destiny yako. Kitu gani ambacho wanakisababisha hapa sasa hivi? Wanahakikisha wanajenga urafiki kati ya wewe na watu ambao hawanaga kabisa habari za mawasiliano. Do you get what I'm saying? Wanahakikisha hutawahi kujifunza wala kuonaga vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya mawasiliano. Kwa unakuwa unasema, unajua mimi humu ndani yangu, yani ndani yangu huwa napenda kweli mambo ya communication. Ushakutana na huyo mtu wa namna hiyo? Anaongea, anasema kuna vitu fulani mi natamani, yani mimi nilikuwa napendaga sana kuwa muigizaji, mpaka leo hajawahi kuigiza, hajawahi hata filamu moja, hawezi. Mahali gani alipocheleweshwa? Kwenye eneo la mwanzo, pale ambapo umepokea kile ambacho Mungu alitaka ukifanye, kile ambacho Mungu alitaka ukifanye, ukacheleweshwa hapo. Adui anaingiaga hapo ili kuhakikisha aisee, huyu mtu asiende. Kwa hiyo unasikia twende, ukasema usiende huko, unatakiwa kwenda huku. Kama Yesu asingekuwa makini, nisikilize, asingekufa msalabani kabisa, asingeokoa mtu. Wazazi wanaweza kuwa sababu ya kuchelewesha, ndugu wanaweza kuwa sababu ya kuchelewesha, marafiki wana uwezo wa kupishanisha kabisa na kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Okay, listen. Yesu yuko na wazazi wake, wametoka Yerusalemu, I believe, wanatembea njiani, ghafla kapotea. Wakaanza kumtafuta for 3 days, siku tatu wanamtafuta. Walipokuja kumpata, wakampata yuko hekaluni. Wakamwambia, mimi na baba tumekuwa tunakutafuta muda mrefu, kwa nini hukutuambia? Mbona ulichomoka? Akasema, hamkujua ya kwamba imenipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu? Like, katika majira haya hamkujua. Namna gani mlishindwa kujua? So kilichotokea ni kwamba katika wakati ambapo alitakiwa kuwa kwenye eneo la kuwa recognized na system, sio kama umenielewa, hiyo ndio siku ambayo wazazi wake walikuwa busy na kumrudisha nyumbani kwenye kazi za useremala. I say kuna siku kitaandaliwa kikao, ulitakiwa kuwa kwenye hicho kikao kabisa, ulitakiwa kuwa kwenye hicho kikao, zinaibuka shughuli nyingine. Sinaonaga mara nyingi kuna watu, kuna ibada wanatakiwa kuwa kwenye hiyo ibada, anatakiwa ndio, kuna vitu alitakiwa awepo. Imeshanikuta mara nyingi. Sasa najua alitakiwa kuwa kwenye hiyo ibada ili asikie kitu ambacho Mungu alitaka kusema naye kwenye hiyo ibada, na hayupo. Mnamtafuta, mnamtafuta, anasema yuko wapi? Haonekani. Alipaswa kuwa kwenye hiyo ibada. Adui anachokifanya, anafanya kitu gani? Anahakikisha amepoteza. Si mna shuhuda hapa za watu wa maombi? Wakati ulitakiwa kuwa kwenye haya maombi, yani hiyo siku ndio Roho Mtakatifu ataachilia kitu kwa ajili ya kukusaidia. Hiyo ndio siku haupo, haupatikani. Unaondolewa kutoka kwenye kusudi la kile ambacho Mungu alitaka ukipokea wakati huo, unapelekwa eneo lingine. Yesu akajua, akasema haya, huwezi kunipishanisha na destiny. Kaondoka, wamemkuta yuko anahojiana. What was he doing? Nisikilize, kutoka kwenye mahali ambapo Yesu alikuwa anaishi na maeneo ambayo hekalu lipo, sawa, na kitu ambacho Yesu alikifanya, definitely ameshatengeneza relationship ya siku atakazokuja kwa baadaye.
Watu wa kumpokea na kumpa nafasi ya kuja kusimama. Tayari link imeshatengenezwa. Contact person. Nisikilize, kuna watu ambao Mungu anaweza kuwa anataka ukutane nao kwenye biashara, na kuna event moja ambayo unatakiwa uende na uhudhurie hiyo event ili kukutana na hawa watu. Hiyo ndio siku nguo inaungua. Umeme unakatika, unaenda unachukua pasi ya mkaa, unaweka hivi, nguo ina. Nisikilize, kama bado hujajifunza kubeba aibu, kuzoea kubadilisha option kwa wakati huo, ya kwamba mimi hiki ndio nilichokuwa nimekipanga, iwe isiwe lazima nivae hivi. Oh, hili ni vazi langu la designer, nililidesign kwa ajili ya hii siku. I say, utapishana na vitu vingi sana ambavyo Mungu amekusudia. Lazima ufike mahali ujue, shetani umenibadilishia eh? Unataka nifanyeje? Ya unachotaka nisiende, niailishe kwa sababu unanijua mimi hii nguo ninaipenda. Nakufa kwa hii nguo. Hii nguo sitaivaa. Navaa nguo jingine. Carry another dress. Msurprise shetani. Move. Nenda kwenye event. Unafika pale unakutana na watu ambao ni destiny helpers, watu ambao wanakuconnect kwenye mfumo mwingine kabisa wa maisha. Usilale tu kienyeji, mtu wa Mungu, unanisikia? Usikae tu kwaga unasema unajua ni mipango ya Mungu. Nisikilize, Mungu anakuwazia mema. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, Mungu anakuwazia mema. I can assure you. Mungu anakuwazia mema. Shetani anatafuta mlango ili aharibu maisha yako. Usipojua ya kwamba adui anatafuta mlango leo kwa ajili ya kuiharibu kesho yangu, utapishana na muda. Alright. Tulisoma ile Timotheo wa pili. Is that correct? Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5 anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Amen. Mfumo wa kimungu, kuna siku nilikuwa nazungumza hapa nikasema ni mfumo wa uhalali. Hakuna chochote kile ambacho Mungu anakifanya bila uhalali. Lazima kuwe na uhalali. Uhalali jamani, uhalali. Lilia uhalali. Mungu anafanya vitu kwa haki. Hawezi tu kufanya vitu kienyeji. Uhalali. So popote pale ambapo unataka kutembea na Mungu, popote pale ambapo unataka kutumika na Mungu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua kwenye ufahamu wako ni kwamba Mungu ni Mungu wa haki anayetenda mambo kwa uhalali. Kifo cha Yesu msalabani kilikuwa cha uhalali. Kununuliwa kwako wewe, umenunuliwa kihalali. Ndio maana nitamshangaa sana mtu ambaye anaenda mbele za Mungu kwenda kuomba na kudai haki yake kwa habari ya mambo yake, alafu anaenda akiwa na mashaka na wakati kilichofanyika ni cha uhalali. How do you go before God? Unawezaje kwenda mbele za Mungu unao uhalali wa risiti halali, alafu unaomba kwa mashaka? Unaenda kudai haki yako, unaenda kudai hati, alafu unaenda eti una mashaka, una hofu. Oh, sijajua itakuwaje, sijajua kama watanipa au hawatanipa. Saa na damu, look here, angalia huku, na damu nimebeba. Hii damu ndio uhalali wenyewe, nimehalalishiwa nacho kimiliki. Hiki ninachokitafuta, hiki ninachokiomba ni halali. Uhalali wake uko wapi? Uko hapa. Kifo kilichotokea ni kifo cha halali. Kwa sababu ya hicho kifo cha halali hapakuwa na ujanja ujanja. Yesu alihukumiwa kihalali. Kwa mfumo wa dunia ulimhukumu kwa kumwonea, mfumo wa kimungu ukaruhusu apitishwe kama mwenye haki. Na ndio mahali alipopata uhalali wa damu yake kuwa na thamani. Nisikilize, Yesu angeiba hata pipi, kifo chake kilikuwa halali kwa dunia. Yani hana namna ya kusaidia. Angetenda dhambi ya namna yoyote ile, hata kukasirika. Ndio maana unaona hata dakika ya mwisho yuko msalabani anasema, Baba uwasamee kwa kuwa wajui wayatendayo. Anatafuta nini? Uhalali wa haki yake. Maandiko yanasema nini? Waombeeni wanao waudhi, ombeeni adui zenu. Alijua yuko msalabani, anajua hawa ni maadui zangu na wananiua, na waombea. Baba uwasamee kwa kuwa wajui wanachokitenda, ili apate nini? Uhalali katika damu yake, ya kwamba alikufa akiwa mwenye haki yote.
Maandiko yanasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi kamwe kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ina maana haki na uhalali ambao Yesu aliutafuta ulikuwa ni uhalali kamili. Hakuna chenchi, hakuna kona kona. Kitu gani nasema hapa? Mungu unayemtumikia ni Mungu wa uhalali. Alright? Now, kwa sababu ya uhalali huo, usiwahi kutegemea Mungu anafanyaga miujiza mahali ambapo ulikuwa na nafasi, ulikuwa na wakati na ulikuwa na uwezo wa kufanya vitu ulivyotakiwa kuvifanya. There are no miracle there. Hakuna miujiza hapo. Kuna mtu ananielewa? Nasema hivi, usipoteze muda kuomba muujiza wa nauli ya kutoka hapa ulipo kwenda sehemu ya kilomita 1. Umenielewa? Labda kama una ujauzito. Lakini uko hivi ndugu yangu, there are no excuse. Kile kitabu cha Waebrania, I believe ni sura ya 11. Let me check. Hebrews 11. Nataka nikuoneshe kitu hapa. Waebrania 12. All right. Waebrania 12. Anasema hivi mstari wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kuna wingu la mashahidi wanaoshuhudia kwa habari ya dhambi, namna walivyoshinda, namna walivyoweka kando dhambi. Unaposema mimi hii dhambi imenishinda, nimeshindwa kuweka kando, kuna wingu la mashahidi. Wako mashahidi ambao waliweza kuweka. Kwa hiyo huwezi kusema hii haiwezekani kwa wanadamu. Hii haiwezekani. Yesu kabla ya kufa, maandiko yanasema alijaribiwa katika kila namna. Kwa hiyo huwezi kusema oh, hili jaribu mimi hamna, hili hata hamna mtu anayeweza kushinda hili jaribu. Majaribu yote Yesu alijaribiwa na akashinda. Kwa hiyo ameprove ya kwamba uwezekano wa wewe kushinda upo. Is there anyone who is getting what I'm saying? Kuna mtu anaelewa? Now, nisikilize vizuri. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa uhalali. Hakuna chochote kile ambacho utakipata kwa shortcut au kwa kukwepa uhalali. Umeelewa kitu nimesema? I see people crying, oh God, open door, favor, favor me, favor me, Lord, favor me, favor me, nipe kibali, Mungu nipate. Kwenye kichwa chako nini ni kibali? Kibali ni nini kwenye kichwa chako? What do you know about favor? Unajua nini kuhusu kibali? Kwa sababu kama kibali kwenye kichwa chako ni kupendelewa kusikokuwa kwa kawaida, sawa, my friend, you have lost it. Umepoteza. Huyu binti anayeitwa Esther, ukienda kusoma kile kitabu cha Esther, okay? Hakuwa na sura mbaya ya kwamba ana sura ng'ong'o kama mimi na anaenda mbele za watu kwamba jamani, nakuja na nipate kibali. No, ni mzuri. Sasa wazuri wako wengi. Kitu gani anachoomba? Anaomba kuwa na kibali, kupata nafasi ya upekee kwa rehema za Mungu. Kuna mtu ananielewa? Do you get what I'm saying? Okay. Ni hivi, Esther anasimama mbele za mfalme akiwa na qualification zote ambazo watu wengine wote wanazo. Hajaenda pale akiwa na upungufu zaidi ya wengine, alafu akataka kibali zaidi ya wengine. I have qualifications. Yes, mimi ni mzuri, lakini uzuri wangu hautoshi. Unaenda mahali, you see, siku hizi unasikia mtu, oh, hujasoma na ulikuwa na chance ya kusoma. Mungu aliachia milango ya wewe kusoma, ukwenda shule kabisa, ukakataa.
Ukasema mimi sisomi, sitaki shule, msiniletee hayo mambo, sitaki shule, mimi ninachokitaka nataka kuruka sarakasi. Ukaachwa ukaruka sarakasi zako, ukamaliza kuruka sambasoti ulizoruka. Miaka inakuja sasa, watu wanadai qualification za vyeti, unakuja unasimama unasema Mungu nipe kibali hapa. Sehemu ambapo kuna watu wamelipa gharama ya kukaa darasani kusoma, wamepata vyeti, wana uhalali na wanamwabudu Mungu yule yule. Unataka wewe uwe na kibali zaidi kuliko wao, na wakati ambapo Mungu alikupa nafasi ya kusoma ulikuwa unaruka sambasoti. Hicho kibali kinatoka wapi? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mtu yoyote yule ambaye anacheza machezo ili kushinda, anashinda kwa halali. Mashindano yote ni kwa halali. Kwa hiyo tukisema wote tutaanza, labda ni mashindano ya kukimbia. Haya, piga goti, unapiga goti. Haya, tunahesabu dakika 1, 2, 3, 4, 5, risasi inapigwa, mkimbie. Wote wataanzia level hiyo. They will run the same marathon. Watakimbia kwenye line ile ile na wote watafika mpaka mwisho. Hakuna kupaa. Halo? Hakuna kupaa. Mungu ni mtenda miujiza, sio mganga. Kwa sababu ni Mungu anayefanya vitu kwa uhalali. Haleluya. Vijana wengi sahihi unataka ubeti. Okay? Na wakati uko kwenye kubeti unataka kibali cha Mungu. Like Mungu napoingia, wanahitaji zile nani za odi, ni odds au ni nini? I don't know much about these things. Ni odds. Anataka odds zifanye nini? Za zibalance. Nataka odds zangu zibalance, Mungu nionekanie. Tuanze kwanza na aina ya mchezo unaochezwa. Je, ni halali? You see? Ukipata hasara eneo kama hilo usilaumu. Niliwahi kuwapa ushuhuda hapa nikamwambia kuna siku nilikuwa naendesha gari, niko spidi sana. Kuna mtu akaja akanipita. Unajua akanipita afu nikasikia tu moyoni mwangu, huyu anakuchukuliaje? Anakuchukuliaje huyu? Hebu deal naye. Kwa hiyo nikaongeza mwendo. Vu vu, tukaanza sasa kufukuzana. Zizi akiingia hapa nimeingia, nimemshinda. Tumeendelea mbele kidogo. Niko najiongeza sasa, ndio nimenyooka, naona sasa huyu namtoa afu namcheke kwenye side mirror hivi. Roho Mtakatifu akaniambia, mfano ukifa hapa right now, if you die right now, utamlaumu nani? Andiko gani lilikuja kwenye moyo wangu? Kila mnalolifanya msilifanye kwa mashindano, msifanye neno lolote kwa mashindano. Alafu Roho Mtakatifu akaniuliza, if you die right now, utamuuliza nani au utamlaumu nani kwa kufa kwako? Utasema ni Mungu alikuua? Utasema ni adui? Ni kwa sababu ndani yako unajisikia kabisa uko kwenye mashindano, unashindana. Kwa nini unashindana? Nikapunguza mwendo mwenyewe tu, jamaa akanipita nikamwacha. Kwenye akili yake amenishinda, kwenye maisha yangu nimeshinda. Kuna mtu ananielewa? So huyu Mungu ambaye ni Mungu wa uhalali, kila kitu kinachofanyika kwenye maisha yako Mungu atafuatilia uhalali ili kukupatia haki yako kwa uhalali. Tulikuwa tunaongea hapa na waimbaji, nikawa nazungumza nao. Kuna mwimbaji anataka yani miujiza tu itokee. Yeah, asiimbe nyimbo ijiimbe. Asiimbe nyimbo ijiimbe, na ikisha jiimba akiamka asubuhi akute ina viewers, imehit fresh, asifanye mazoezi. Yani aamke tu, abahatishe safari. Kwamba Mungu nihurumie na mimi. Nikawa naambia no sir, you need to prepare. Lazima ujiandae. Fanya mazoezi. Kuna wenzako wanafanya mazoezi ya sauti na wako very committed. Anafanya mazoezi. Kuna watu, mmewahi kuona wale watu wanachezaga barelina? Kuna mtu anaelewa mchezo unaitwa barelina hapa? I think wao wanacheza, siwezi kukuelezea, wanasimamia vidole gumba hivi. Wakiwa kwenye training zao mpaka vidole vinatoka damu.
They are training kwa ajili ya performance labda ya usiku mmoja. Wanasimama tiki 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 hivi, wanachezea vidole hivi, vidole gumba, wanasimama hizo kiki kiki. Wewe unakuja out of nowhere, unataka matokeo sawa na huyu mtu, heshima sawa na huyu mtu, na wakati hukuwahi kufanya chochote kile sawa sawa na huyu mtu. What kind of God is that? Ndio anatusemesha hapa kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 ule mstari wa 5, anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. There is nothing like, oh, mtatoboa tu kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inafunguliwa eneo lipi? Tulikuwa tunaomba hapa nikasema kila mwenye kiu, kila mwenye kiu anapokea. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kila mwenye kiu na aje. Ina maana kama una kiu, there is nothing that will happen to you. Heri wale wenye kiu ya haki. Kwa nini? Watashibishwa. Wenye kiu na njaa, wanaotamani, wanaotamani. It applies the same. Kuna watu wanataka kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu, kuna vitu wanavitaka. Nisikilize, kuna uhalali. Huyu mtu Mungu hawezi kukudondoshea utukufu wake. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu hawezi kukuangushia utukufu wake. Anasema, neema ilinifuata ikaniangukia, boom, nikajikuta na uweza wa ajabu. I say, huo utaupata kwa mganga na utaulipia. Utaulipia. There is no shortcut. Hakuna shortcut kwa Mungu wetu. Mungu anaweza kukuita, lakini anapokuita anakuacha eneo ambalo wewe mwenyewe utakaa na kiu ya kumuhitaji. Abembelezi. Abembelezi. He will call you. Njoo, nimekuita. Alafu anakuonesha vitu vizuri. Hii experience nafikiri watu waliookoka wanaweza kukwambia. Mtu yoyote akiokoka, like ndio umeokoka day one, kila unachokiomba kwa Mungu haichukui wiki. Yaani masaa matatu ni mengi. In fact unaweza kumwambia Mungu vitu vya ujinga ujinga vyote unavyovitaka afanye na akafanya instantly. Unaomba sahihi kiasi kwamba ukikutana na mtu ambaye ni veteran aliyekaa kwenye wokovu muda mrefu, ukaanza kumsimulia yani testimony zako, shuhuda zako, jinsi Mungu anavyojibu, anaweza kutandika makofi. Kwa sababu wewe una easy answers. Mnalifahamu lile andiko anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. I say kwenye kuonja unaweza hata kupewa nyongeza. Au sio? Zoea sasa. So utakuta mtu aliyeokoka ndio ile upya sijui na nini. Yani sauti ya Mungu, nguvu za Mungu, uweza wa Mungu, uwepo wa Mungu, mpaka unaona Mungu, kwani unanispoil kiasi hiki? Unanichanganya mimi. Kila unachomwambia anafanya. Kila kitu. We subiri, si last born, tulia. Tulia, kaa kaa. Endelea kutafuta. Inafika hatua Mungu anajificha uso wake na wewe mbali kabisa. Hata ndoto hakuna. Unalala unaamka blank, empty. Unatafuta, akiona umekaribia karibia kama huyu anaenda kuanguka, huyu anatokea anakugusa tu. We, unasema, hey, Mungu wangu bado upo. Wewe ni Mungu. Hiyo encounter moja unakaa miezi 6 hamna nyingine. Kitu gani kinachotokea? Anakutafutia uhalali wa wewe kumtafuta, kuwa na kiu. Kiu. Hamjasoma neno la Mungu nasemaje? Nawapenda wanipenda, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo sio kwamba Mungu hakupendi, anakupenda, ila kuna namna anataka kuprovoke upendo wako kwake, ikiwa kweli unampenda. Kwa sababu unaweza kusema mimi sijawahi kuonesha upendo, kwa anakuja anakuonesha upendo. Anakuonesha upendo, akisha kuonesha upendo anarudi nyuma, anakuacha. Will you love me now that you know I love you? Hivi sasa umejua ya kwamba nakupenda, je, utanipenda? Watu wanakwama hapo. Mungu sasa hivi haunispoil kama ulivyokuwa unanispoil mwanzo. Umeniachia hiki kimeondoka, sijui hiki na hiki hakijafanyika. Mungu uko wapi? Sijui na nini. All these things. Ukirudi nyuma ukamwacha Mungu kwenye eneo kama hilo, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu alishakuonesha jinsi anavyokupenda na upendo aliowekeza kwako unatosha sana kukufanya wewe kuamini na kubaki.
ya kwamba ulinipenda, ulinionyesha upendo, ulinipa kila nilichotaka. Utang'ang'ania mpaka mwisho. Mungu ni Mungu wa haki, anakusaidia. Na kuna siri moja ambayo leo nataka tujadili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka uione na uifahamu, kwa sababu ya namna ambavyo Mungu alivyo, asili yake, nature yake. Kuna kitu kinaitwa hekima ya Mungu kukuficha, ambayo watu wengi inapotokea hiyo huwa wanagombana na Mungu, wengine wanaachana na Mungu kabisa. Listen, kwa sababu ya mfumo wa uhalali ambao Mungu anaufanya, kila kiwango ambacho Mungu anataka kukupeleka lazima ustahili. You need to deserve. Kila kiwango chochote kile ambacho anataka kukupeleka lazima ustahili. Hatudharau neema, hatudharau rehema ya Mungu, kwa sababu kila ambacho Mungu anamfanyia mwanadamu anamfanyia kwa rehema zake. Ni neema tu. Hakuna anayestahili. Maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Hakuna anayestahili. Lakini katika kustahilishwa huko, kila ambaye Mungu anamuweka mahali fulani, anamuweka kwa sababu huyu mtu amegrow kufika kiwango hicho kinachostahili kuwekwa mahali alipowekwa. Hello? Unless it is not God, labda iwe si Mungu aliyekuweka hilo eneo. Ila kama ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aliyekuweka hilo eneo, aisee, uwe na uhakika ya kwamba utawekwa eneo ambalo umestahili. Umepimwa, umeangaliwa, umekizi kupewa hicho ulichopewa. Mungu haamki tu kama mwenda wazimu eti aje hapa sasa hivi, mwanangu umenibariki sana, nimependa jana ulivyotembea, shika bunduki. Mungu nitaifanyia nini? Ah, wewe kaa nayo tu, nitoe hiyo, cheza nayo. Utajua, utajifunza mbele ya safari. Nothing. There is nothing like that. Hakuna Mungu wa hivyo. Mungu ili akushikisha hiyo wanaita AK47. Hiyo aina ya bunduki inaweza kupiga range za mbali au pistol au bastola. Kitu anaanza kukuamini nacho ni sindano. Kupa na sindano, tap, hebu shika tuone utabehave vipi. Anakupa sindano mkononi au msumari, alafu anaacha watu wakuchokoze waone ukiwa na sindano utafanya nini. Sasa kuna watu wako kwenye level ya sindano na anasimama anakuambia usinichezee nitakutoboa toboa. Mtu ambaye anakuambia ukinichezea na kutoboa toboa akiwa na sindano, ukimpa bastola. God will never, he will never bring you to a level that you do not qualify. Unasikiaga ile Mungu huwa anawainua wanyonge kutoka mavumbini alafu anawaketisha juu. Nisikilize, moja kati ya kitu natakiwa kukijua kwa uhakika kabisa, sawa? Mungu anawainua wanyonge, anawavua unyonge, anawavika ujasiri, alafu anawaketisha kwenye eneo ambalo hawatakuwa wanyonge tena. Because listen, kwa sababu iko hivi, ukimchukua mnyonge na unyonge wake ukamketisha mahali asipostahili na unyonge wake hivyo hivyo, watakuja watu wenye nguvu na watamtoa na ataondoka, kwa sababu anahisi hastahili kukaa kwenye hilo eneo. Kwa atakuja kutolewa, wewe nani aliyekuweka hapa? Shuka, ondoka. Utasema mimi niliye mnyonge, mnanitoa, na mnamtoa na anaondoka. Atakubali. Kwa sababu gani? No training, hakuna mahali alipoandaliwa. Kwa Mungu anapomchukua mnyonge, anamchukua mnyonge, anamtengeneza mnyonge kuwa jasiri, anamketisha mahali ambapo atakuwa anastahili kukaa kulingana na kiwango cha ujasiri ambacho Mungu amemvika. Usiwahi ku make mistake ukafikiri huyu mtu ni mnyonge tena. Sio mnyonge. Anamchukua Musa. Musa aliyekuwa anakimbia, anajiona hawezi tena, ameishaua, anafanya kila kitu. Mungu anamwandaa Musa, anampa ujasiri, anamhakikishia nitakuwa pamoja na wewe, afu anamtuma nenda Misri. Musa anapokuja kwa Farao, usifikiri ni mtu tu na uwezo wa kumwambia ondoka, una chochote cha kuniambia, na akaondoka kienyeji. Aise, ameisha vikwa ujasiri na nguvu, sio mnyonge yule uliokuwa unamuona, na usimchukulie poa. Watu wengi anataka aingie leo na unyonge wake, Mungu niinue hata mimi niliye mnyonge. Mungu akianza kukuinua, nisikilize, anakutoa kwenye huo unyonge, anakuvika kiwango cha ujasiri ambao waliokuwa wanakuona we ni mnyonge hawatakuona tena mnyonge.
He never makes mistakes. Mungu hafanyi makosa. So watu wengi wanashindwaga kuelewa kipindi ambacho Mungu anakuficha huwa ni hekima yake ya kuuvua unyonge wako, kukuvika ujasiri ili ustahili kukaa mahali anapotaka kukuweka. Kuna mtu ananielewa? Mungu anapokuficha, unapoona Mungu akufunui mahali ambapo wewe ukikaa unajiangalia unasema niko tayari, niko tayari, niko tayari, Mungu niweke, Mungu nipandishe, Mungu nikalishe, niketishe sasa, niko tayari Bwana nini, na unaona Mungu ajishughulishi na hicho kitu. Uwe na uhakika ya kwamba kwa hekima yake anakuficha, anakuficha ili atakapokuja kukudhihirisha mbele za watu uwe tayari kwa hilo eneo. People, maisha ni vita. Kuna mtu anasikia kitu nasema, maisha ni vita. Usifikirie neema iliyofanya kazi kwako leo itafanya kazi kesho. Yaani ile bosi alikuona akakuchekea akasema wewe ni mtu mzuri sana kwa kweli, karibu ofisini kwetu, utafanya kazi na sisi, karibu hapa. Usipojiongeza ukakua kulingana na demand za hiyo ofisi, I'm telling you, wanakufukuza na neema ilikusaidia kuingia kwenye hiyo ofisi. Acha nikusomee hiki kitu. Hallelujah. Lera bascobrende valiantes keteliata. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 6 mstari, okay, Luka sura ya 2 mstari wa 40, sorry. Luka sura ya 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. I want you to see something. Kuna kitu nataka ukione. Mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kuzaliwa ni hatua ya kwanza. Kukua kuna demand zake. Na katika kila eneo ambalo unaenda lazima Mungu ahakikishe umeongezwa au umeongezeka ili ufit in kwenye assignment ambayo Mungu anataka uifanye. So unaposikia yule mtoto akakua katika kimo na hekima, akaongezeka nguvu, kitu gani ambacho unaelezewa? Alipofika wakati wa kubatizwa, hakuwa mjinga mjinga tu kwamba ubatizo ndio ulileta mabadiliko ya maisha yake. No, alikuwa anaongezeka, alikuwa anaongezeka, alikuwa anaongezeka, alikuwa anaongezeka. Ulipofika wakati wa kubatizwa, kuna kiwango ambacho tayari anacho cha ukuaji, cha hekima na cha nguvu ya kutenda kazi ambayo Mungu amemuitia kuifanya. I see, this is a mistake I see many people do. Huh? Mtu alikuwa anaishi huko duniani, una mambo yako ya duniani. Umefanya show huko duniani, umepiga rrrr. Leo unakuja kanisani, watu wanakuongoza sala ya toba, unaokoka. Siku hiyo hiyo unasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Nashukuru Mungu, sasa hivi sasa nitaanza kumtumikia Mungu. Sitamtumikia tena kwa njia ya huo uimbaji wa kizamani wa kidunia, nitamtumikia Mungu sasa kwa njia ya kimungu. Ni kama kusikia mtoto mdogo aliyezaliwa asiyejua chochote anayesema tangu sasa msijali humu ndani, nitawanunulia vyakula, nitawawashia TV, nitawafungia umeme, nitafanya. Sio kama unaelewa kitu nasema. Ni sawa na kusikia mtoto mdogo anatoa orders kama hizo. What do you know, sir? Nini unajua? Unajipeleka kwenye battlefield, unajipeleka kwenye kuchinjwa. Yaani ukiona Mungu anakusaidia uinuki huku kwenye gospel, unashangaa mbona siinuki? Mbona sibebi utukufu kama ule nilikuwaga nao? Ni kwa sababu Mungu anakuficha akusaidie wasije kukuua. It takes everything. Sio kuimba tu. Unapelekwa kwenye uwanja wa vita na lazima ujue mbinu za kupigana. Wanavyopigana kule sivyo wanavyopigana huku. Vita za kule sio vita za huku. Namna ya kuishi huku sio kama kule.
Oh, mimi nilikuwa bosi wa kampuni fulani na nini, nimeokoka sasa baada ya kuwa nimeshindwa na nini, sasa Mungu niko tayari nirudishe kazini. Ulivyokuwa unaishi kazini kabla hujaokoka na utakavyoishi kazini sasa hivi ni tofauti. Take time, acha nikufiche kwanza, nikuandae usije kurudi kazini wakakuua siku hiyo hiyo. Zamani ulikuwa unalindwa na ilizi, sasa hivi una ilizi, wewe ni mtupu zaidi. Acha nikujaze nguvu kwanza. Ukirudi utakapokaa kwenye kiti ninachotaka kukuweka, hautakaa kama mnyonge. This is the mistake people make. Oh, mimi nilikuwa naishi duniani na nini, Mungu ameniokoa sasa hivi namshukuru, kwa hiyo niko natafuta kazi. Unatafuta kazi, milango haifunguki. Unatafuta kazi, hakuna kazi. Sasa mbona mambo yamekuwa magumu sana? Nisikilize, heri ungelijua ukaanza kumshukuru Mungu, ukaanza kuomba Mungu azibe madhaifu yako maeneo usiyoweza, ukaanza kuomba Mungu akutengeneze katika maeneo ambayo huna nguvu, akutie nguvu, akufundishe njia zake, ili anapokurudisha ofisini uende kwenye ofisi ukiwa na ujasiri na nguvu ya kujua unachokifanya. Huwezi tu kusema oh, nimetoka huko sasa ndio nataka nirudi ofisini. I say they will kill you within one day. Zamani ulikuwa unaishi kwa namna za kiganga, ulikuwa unaishi kienyeji. Shetani hakuwa na shida na wewe kwa sababu huna impact yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Pesa zako ulikuwa ukizipata zote unapeleka kutapanya, una shida. Sasa ndio umeingia kwenye ufalme wa Mungu, shetani hawezi kuruhusu mshahara ule ule uupate, Alafu upeleke kwa Mungu, ukatoe sadaka kwa Mungu. Hawezi ruhusu hiyo kitu. Vita utakayopigwa ni kubwa sana, wala hujawahi kupigwa hiyo vita tangu uzaliwe. So Mungu kwa hekima yake anakuficha. Kuna watu wakifichwa anataka kuchomoka. Ushawahi kuona unamdindimiza mtu kichwa anatafutia huku. Huku unamweka huko anaibua, ukiweka, you are not ready sir, hauko tayari. Acha Mungu akuandae, acha Mungu akutengeneze, acha Mungu akufanye kuwa chombo ambacho kina uwezo wa kusimama na kikafanya kazi. Kasome maandiko yako. Maandiko yanasema Mungu akamfanya Musa kuwa kama Mungu kwa Farao. Kwa anaposimama mbele za Farao, hasimami kama level sawa na Farao. Ni kama Mungu anamwamuru mtu. Kwa usishangae Farao anamheshimu Musa. Hamheshimu kwa sababu ni Musa. Hamheshimu kwa sababu ametumwa na Mungu. Anamheshimu kwa sababu anazungumza kama Mungu. Ana uungu juu yake unaomsababisha anapozungumza kauli zake zina nguvu. Kikawaida wanakupiga, wanakuua. We unazungumzaje na Farao? We nani? Nani unaongea? So kuna watu Mungu amekuficha for years, miaka mingi. Ulihama kutoka kwenye mfumo, yani ulihama, kuna mfumo ulihama ukatoka, ukaingia kwenye mfumo mwingine. Ulipoingia kwenye huo mfumo mwingine ukataka mabadiliko. Mabadiliko unayotaka unataka yawe ya faster. Si unaona kizazi chetu, boda faster, quick faster, nataka hiki haraka, hiki sasa hivi nakihitaji hiki, yani sasa hivi tu nimetoka hivi, si nani. Mungu anakupa muda. Wait, wait, let me train you. Acha nikuandae. Ngoja nikutengeneze. Ninapokusimamisha kwenye mifumo, hawaelewi story unazotaka kuwapigia. Wanachoelewa ni nguvu, mamlaka na uwezo. Mungu anamchukua Daudi akiwa ameshampitisha kwenye hatua ya kwanza ya kwamba Isesi, umeona nimekusaidia kuua simba, nikakusaidia kuua dubu. Uwezo na nguvu ulizonazo sasa hivi, umemuua simba, umemuua dubu. Hicho ni kiwango cha imani, cha imani. Sasa unaniamini ya kwamba naweza kukusaidia, lakini bado hufai kuwa mfalme. You cannot stand before the king. You cannot reign. Nikikuruhusu uingie sasa hivi uwe mfalme, utaanza kusumbua ndugu zako. Nyie msinichukulie poa, msininyanyase, hebu njooni hapa kwanza. Ehe, wewe si ulikuwa, wewe ulisemaje? Ulisema mimi nanuka kama mbuzi. Haya, njoo hapa. Njoo, njoo. You see, ndio vitu utavifanya. God will strip you. Mungu atakuchana chana, hakikishe umefika hatua ambayo ukiwa mfalme huna miemko tena. Huna miemko. Kuna kiwango unaweza kufika na Mungu, yani waliokuwa ni maadui zako wakaja kukuomba msamaha, wakaanza kukushangaa unawezaje kuwasamehe. Wanafikiri ni wewe, si wewe. Kuna kiwango ambacho Mungu amekupitisha kiasi ambacho ukipima level yao hata usipowasamehe ni wadogo sana ukilinganisha na kiwango ambacho wao wapo. Imagine hivi, kati ya mtu aliyekutupa kwenye kisima na akakuuza kwa ndugu kwa watu ambao ni wafanyabiashara, sawa, ukaondoka, na mtu ambaye alikuitia kesi ya kwamba wewe umebaka, yani wewe ni mbakaji na ukafungwa gerezani, una hasira na nani zaidi? Huyu aliyekutupa kisimani si mtu mdogo sana. Huyu ambaye amekupeleka mpaka kwenye mikono ambayo unatakiwa ufungwe na uuawe ni mtu hatari zaidi. No wonder unaweza kushangaa kuna kesi inapita kwenye maisha yako. Yaani kuna mtu anakukera, anakuumiza, anakuuzi. Linaisha hilo, linakuja jaribu jingine kubwa zaidi, zito kuliko lile la mwanzo. Unashangaa majaribu mbona yanafuatana, yani afu mazito mazito, ili ni kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo. Kitu gani Mungu anafanya? Anauandaa moyo wako kuwa na capacity ya kubeba mambo kulingana na destiny anayokupeleka. So unaona ndugu zake Yusufu wanakuja wanasema, tunaomba utusamehe sana tulivyokuuza. Sasa ile nayo mnaona kesi ile ya kunichukua, mmenirusha, sikuuzwa ni kitu cha kawaida, watu wote wanaweza wakauzwa. Mliniondoa tu kwa mzee, haina shida. Huku kuna mtu nilikutana naye huku alinisingizia kesi nimebaka mke wa mtu mzito. Kitu gani alikuwa anataka? Nifungwe au niuliwe? Sasa niko hai, unafikiri kesi yenu ni kubwa? Kesi yenu ni ndogo. God will prepare you. Mungu ataandaa mindset yako. So Daudi anaua wanyama, anaua dubu, anaua simba. Amefika kwa Goliati, akimwangalia Goliati anamwona mbona mdogo. Sasa huyu nikimletea wale simba ambao mimi nilipigana nao na nikaua, hawawezi. Kwa anamuua Goliati. Amemaliza kumuua Goliati, lakini licha ya kumuua Goliati bado hawezi kuwa mfalme. Kukaa kwenye mamlaka, kukomandi watu, chochote wanachosema wanakifanya. Sikiliza, kuna vitu wewe umemsikia Sauli. Sauli amekaa na manyongoroto yake yote aliyoyafanya Sauli. Hakuna mahali popote Sauli kachukua mke wa mtu. Hapa hapo Daudi kakaa kwenye mamlaka, kala vizuri, kashiba. Akasema huu ndio muda sasa. Huu ndio muda. Mmesema yule ni mke wa nani? Mke yule ni wa Uria. Nileteni yule. Nileteni. Anajua mimi nimekaa miaka mingapi mashambani huko. Nimekosa vitu vizuri, yani vitu vizuri walikuwa wanapewa wengine. Nileteni huyo. Yule nilimuona yeye, kamlete. Wanamletea mke wa mtu maskini. Analala naye, anampa mimba na anaenda kuua. Kitu gani kinatokea? Moyo wako bado unahitaji matengenezo kila siku. So uko hapa unasema, Mungu niamini, niamini na nguvu zako, niamini na uwezo wako, Mungu niinue, niketishe pamoja na wakuu. Ukiwekwa pamoja na wakuu unaweza wewe. Kuna watu ambao leo hii ukiwaona kwenye TV unawaheshimu. Unawaheshimu vibaya sana. Unaona ni watu wakuu. Kesho akiletwa mbele zako afu aanze kukwambia, aisee, huwezi amini, yani hapa nilipo na maisha mabaya sana, mume wangu ananipiga sana. Mpaka wewe tunakuonaga kwenye TV tunajua mume wako hakupigi, kumbe na wewe ni mweu tu kama wewe wengine. God needs to prepare you. Lazima Mungu akuandae katika kiwango ambacho mtu akija akakwambia mume wangu ananipiga na ni mtu mkuu, una behave kama watu wakuu. Oh, mume wangu ananipiga. Oh, pole pole, I understand, pole, kwa sababu hata mimi mwenyewe na ukuu wangu huwa napigwa. Sasa tuendelee tulipoishia. Mnaendelea mlipoishia. God will never skip the process. Mungu hawezi kuruka mchakato eti kwa sababu tu anakupenda. Andika hiyo kitu, unatoa macho nini? Mungu hawezi kuruka mchakato kwa sababu tu anakupenda. Ni huruma za Mungu, ni huruma za Mungu. Okay? Ni huruma za Mungu anapokuweka mahali na akakuficha usionekane kwenye hilo eneo.
Unaweza kusimama mahali ukasema mimi hapa ni bora kuliko hawa watu wote, lakini mbona mimi sionekani? Mbona mimi ni mtu, mbona na uwezo mkubwa? Ni rehema za Mungu. Kuna vitu ambavyo bado huwezi. Mungu anajua. It's just a matter of one click. Ni issue moja Mungu kumhamisha mtu kutoka kiwango hiki kwenda kiwango hiki. Hashindwi. Yusufu alipofika mahali, ile kiu ya kutamani kwenda kutoka nje, kuwa na uhuru ilipoisha, Mungu akamtoa gerezani. Kiu ya kutaka sasa nataka nirudi uraiani ilipoisha miaka miwili, miaka miwili. Kwa sababu alitafsiri ndoto. Alipotafsiri ndoto kitu gani kikatokea? Hawa watu mambo yao yakatokea kama ambavyo walikuwa wametabiri. Akawaambia, sikilizeni, mkienda, hasa wewe mnyweshaji unayemnywesha mfalme, ukifika nikumbuke na mimi. Alikuwa so desperate kwamba sasa kipawa changu kina uwezo wa kunisaidia. Jamaa kaenda kamsahau. Hajawahi hata kusema kuna mtu gerezani huko. Kamsahau completely. Kitu gani Mungu alikuwa anaangalia? Moyo wako bado una kiu ya kutoka nje. Nikikutoa nje sasa hivi, utakako kimbilia kwanza ni kwa baba yako. You will run to your father. Utakimbia kwa baba yako. Baba, walikudanganya. Walikudanganya babangu. Mimi niko hai. Sikufa. Kwa naacha kwanza hiyo kiu ya wewe na baba yako ife. Uache hiyo kutamani kwamba una maisha. Ya kwamba natamani nirudi kwa baba yangu, niende nikamweleze ndugu zangu walivyonisaliti. Anakuacha kwanza ukate tamaa, ujichokee. Ufike mahali useme Mungu, chochote utakachoamua. Kwa hata akikuweka Misri, akikuweka kuwa kukaa kwenye nafasi ya ufalme, nafasi ambayo ni kubwa namna hii, utaanza kuwa mwenda wazimu tu unayetaka kutoroka kwenda nyumbani. No. Kwa nini? Kwa sababu huna sababu tena ya kufanya hivyo. Mungu anaua sababu zote. Kuna mtu unanisikiliza huko hapa, unataka Mungu akuinue, ya? Na kuinuka kwako unakokutazama wewe, unataka Mungu akuinue ili ukawaoneshe watu wewe ni nani. Bado una bifu na watu uliosoma nao shule ya msingi, kwamba nikipata wataona, nitawaonesha Alteza ni gari ya namna gani, nitaizungusha pale mtaani kwa moyo. Mungu atahakikisha hiyo kiu ya Alteza inakufa. Siku anakushikisha hizi funguo za gari iliyo bora kuliko nyingine, una hata hamu ya kuiendesha ilishakufa. Una hamu. Kwa sababu kila anachokupa ni kwa ajili yake. Alteza inaweza kukua. Unaweza kunyanyuka ukaingia mtaani ukasema sasa wale mliosema sitaendesha gari, jipangeni mtaani mnione saa 6 kamili nitakuwa napita. Nitakuwa napita. Unaweka na zile bomba zinalega prrrr, pa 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 hizo ili wajue ni wewe ukipita. Mungu atahakikisha ameondoa hivyo vitu vyote. Kiu yako yote imekatika. Huna tena hamna gari wala utatamani. Yaani kiu yako ya kumiliki gari imeisha, unajiona kama hutawahi kumiliki gari. Akikupa gari sasa hata kiu ya kwenda kuonesha imekata. Hutaki kwenda kuonesha. Mungu atahakikisha hiyo kiu yako ya kutaka kuwa bosi imepotea yote. Akikuweka kuwa bosi, utaanza tena kufanya maonesho kwenye ubosi, utafanya kazi. That's how God hides you. Ni hekima ya Mungu kukuficha ili ufanye kazi zake. Akikuweka eneo ambalo kwa kawaida hautafanya kazi, badala yake utaanza kufanya maonesho. Kitu utakachofanya ni vituko. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So kuna hekima ya Mungu ya kumficha mtu. Kwa Mungu anaweza akakuacha mahali. Anakuacha. Wewe you are like, Mungu nataka nipeleke na mimi nionekane. Wamenitesa sana. Nisikilize, atakuacha waendelee kukutesa mpaka kiu ya kufikiri hao wanaokutesa wana umuhimu itakapoondoka. Mpaka kiu ya kisasi itakapokatika. Mpaka kiu ya kujionesha kwamba wewe unataka kuwa namba moja itakapopotea. Mpaka kiu ya kutaka ile wewe kwamba wewe ndio ulitaka uonekane wewe bora itakapokata kabisa. Atasema sasa uko tayari. Sasa uko tayari. Unamtafuta Mungu kwa spidi sasa hivi, kwa moto, kwa kufunga, kwa kusugua magoti. Mungu anajua unamtafuta, lakini anajua sababu za kumtafuta kwako. Bidii hiyo hiyo ingekuwa unamtafuta kwa ajili yake tu, kwa ajili ya kazi yake, ungeshaona majibu.
Lakini anajua unamtafuta kwa ajili ya watu. Kuna kitu unakitafuta, unataka kuwaka moto. Yaani unataka ukipita hivi ukasema haleluya, watu chini krrrr. Sasa Not now. Not now, sio sasa hivi. Nataka useme haleluya ya kawaida, ambayo hiyo haleluya yako ya kawaida utakapokuwa unaisema utajua mimi nitafanya nini. Alafu kwenye hiyo haleluya mimi nitapita. Watu wakipona hata wewe mwenyewe utakuwa umechanganyikiwa, wameponaje ponaje, kwa sababu mimi ni Mungu, wewe ni mtu. Hiyo kiu isipokufa, Mungu hatakufichua ndugu yangu, utaendelea kufichwa kwenye hekima yake. Kuna maadui wengi ambao kitu gani wanachokisubiri? Wanasubiri tu uwe mpumbavu ili wakumalize. Ukiwa bado una huu moyo wa kutaka kuwaonesha watu kwako pakoje. Umelala sana kwenye chaga, umelala sana huko kwenye maisha mabovu sana. Hiyo kiu yako ya kutaka kuwaonesha watu sasa hivi unalala wapi, isipokufa, Mungu ataendelea kukuficha. Atakuficha na kukuficha na kukuficha ili wasikuue. Wewe unajua una maadui wangapi? Mungu anajua. Akupe sasa hivi kitanda kinacholingana na sebule, chumba kikubwa kama hekalu. Unajua kitu utakachokifanya? Kesho tutakuona huko kwenye TikTok. Hello guys, so hapa ndio huwa nalala. Kuna watu wengine mkilala mkiamka asubuhi mnaona kuku zenu, ndala zenu na nini. Mimi nikiamka hapa, Mungu asipoondoa hiyo kiu watakuua. He needs to kill it first. Kwa kwenye hekima yake, ili usisumbuane na wale ambao ni maadui, ili wasije wakakuua, kwa sababu kuna maadui wengine ambao wana uwezo kuliko wewe na Mungu anajua. Kwani hamjasoma neno la Mungu? Atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ambayo huwa inatenda kazi ndani ya mtu. Kiwango hicho cha nguvu ndio kiwango chake cha utendaji kazi. Ina maana hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yako, sawa, ndio nguvu itakayokusaidia. Nguvu ya Mungu inayotenda kazi, you cannot comprehend it, ni kubwa kuliko uwezo wako. Acha nikuoneshe kitu. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso 6:10 anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nyie ndio mnakuwa hodari katika nguvu na uweza wake. Yeye nguvu anazo, ila nyie uhodari mnaupata kwa kadiri ya siku na siku na siku. Kuna mtu ananielewa? So usipokuwa hodari, usipokuwa na nguvu katika nguvu zake, usipokuwa na uweza katika uweza wake, kwa kadiri ya siku, kuna maadui wenye uwezo kuliko wewe na watakuua. Kuna kiwango, nisikize, kuna kiwango cha kumkimbia Sauli na kuna kiwango ambacho Sauli huna haja tena ya kumkimbia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye viwango umeisha mzidi, wewe ni mkuu kuliko yeye na yeye anajua. Katika kiwango cha wewe kumkimbia Sauli, usiende kujipeleka wasema I'm anointed, nimepakwa mafuta, anakupiga mshale wa kiuno na unakufa. Kuna mtu ananielewa? Let me show you another scripture. Acha nikuoneshe andiko lingine hapa. Kutoka sura 23. Kutoka sura 23 tutaanzia 28. Kutoka 23 tutaanzia 28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Huyu ni Mungu anafanya hayo yote kwa ajili yako. Alafu anasema hivi, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Kwa lugha nyepesi ni kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja Mungu anakadiria utakuwa umeshaongezeka nguvu. Katika kipindi cha mwaka mmoja vitu vyote ambavyo vinapungua kwako utakuwa umeshavijaziliza. Katika kipindi cha mwaka mmoja hekima ndogo ulionao itakuwa imeongezeka, kwa utakuwa na uwezo ndani yako. Anaendelea anasema hivi, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Yaani hilo eneo kuna wanyama wa bara ambao wakiongezeka watakusumbua. Kwa hiyo unahitaji kuongezeka wewe kwanza kabla hawa wanyama wa bara wajaja eneo ambalo wataona ukiwa. Halo? Kuna watu hapa, kuna maeneo huna hekima wala huna maarifa. Kuna siti, kuna viatu ukivalishwa wewe vinakupwaya.
God will hide you. Mungu atakuficha kwa sababu anajua akikuvalisha hivyo kuna watu wengine watakuja wachomeke miguu yao pia. Mtakuwa mnavaa viatu, kiatu ni kimoja, mmevaa watu 10. Oh, huyu hichi kiatu hakimtoshi. Hakikutoshi, huna hekima, huna maarifa, huna uwezo. Mungu anakupa muda wa kujifunza, kutrain ili utakapovaa kiatu kifiti ni sawa sawa. Ukikanyaga wanasema huyu ni mfalme amekanyaga. Ukikanyaga wanasema huyu ni mmiliki amekanyaga. Huyu ndio mwenye hii nyumba, unafanana nayo. Mimi sitaki kuwa na nyumba unafika mahali unasema hata hafanani nayo. Sawa. Natoka unasema hii ndio nyumba yake. Kabisa, kabisa. Watu wanakuwa wanasema ufanani na nyumba yako. Unafanana na nini sasa? Huyu ndio mkurugenzi wetu. Hata hafanani na mkurugenzi. Huyu ndio walimtoa wapi huyu? No sir. No sir. You sit on the throne. Unakaa kwenye kiti na kila mtu anaona yeye. Kuna mtu amekaa, aliyekaa kwenye kiti amekaa. Hakuna hata mtu mwenye wazo la kukupindua. Ukigeuka huku una chata tu, unaona hapa Mtu yoyote, Paulo anasema mtu yoyote yule na asinisumbue, nimebeba chapa za Kristo. You can see the marks. Unajua huyu mtu amepita. Amepita, anastahili kuwa mahali alipo. Nenda kasome kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5, utaona mambo ya ajabu. Wote wanaanguka chini, wanaabudu, wanasema umestahili mwana-kondoo. Kwa nini? Kwa sababu ulichinjwa. Ulichinjwa. Hakukuwepo na mtu yoyote yule aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala muhuri zake kuzitoa. Hakuwepo duniani, mbinguni. Sasa huyu aliyetoka kuchinjwa huyu amestahili. Tunaabudu sio kwa sababu amependelewa, tunaabudu kwa sababu amestahili kupokea sifa, heshima, mamlaka, uweza, utajiri, kwa sababu amestahili, ndiye aliyechinjwa. Mungu akuweke kwenye sehemu isiyostahili ili iweje? Mstari wa 30 anasema hivi, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Hata utakapoongezeka wewe. Mungu anatarajia uongezeke. Kuna kitu nilizungumza hapa nikasema huwezi kuchukuliwa mnyonge na uketishwe ukiwa mnyonge. Unachukuliwa mnyonge, unaandaliwa, unavikwa ujasiri, nguvu, unawekwa. Unawekwa. Hata Sauli kabla ya kufanywa kuwa mfalme, maandiko yanasema Roho wa Mungu alimshukia akawa mtu mwingine. He became another man. You turn, unakuwa mtu mwingine anayeweza kubeba hicho ambacho Mungu anataka ukibebe. So usimlalamikie sana Mungu. Mungu, kwa nini umenificha? Mungu, kwa nini hiki na hiki? Sawa. What can you carry? Nini unaweza kubeba? Usianze tu kumlalamikia Mungu. Kuna watu wanasema, mimi nimemwangalia yule, eti ana kiduka chake hicho kiduka chake, mbona hata mimi naweza kukimiliki? Mbona hata mimi mwenyewe naweza kufanya hiyo biashara? Umewahi kufanya biashara ipi? Oh, pale ningekuwa mimi ningefunga hivi. Ingia uwanjani kwanza ndio uone. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nawaangalia wacheza basket. Hivi mmewahi kuona basket? Watu wanaocheza basket. Nani amewahi kujaribu kucheza hapa basket? Atatusimulia yule baada ya ibada. Sasa mimi nitakusimulia tu kwa experience ili upate. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa nje ya uwanja hivi nasema mimi ni mrefu. Na kwa sababu ni mrefu na mwili wa basket. Sasa wakawa wananiambia wewe una mwili wa basket, ingia. Kucheza ni rahisi. Yaani wewe una mwili wa basket kabisa, ingia mzee, utaweza. Nikaingia. Huwezi amini, nilidunda mpira mara moja hivi ti na nilikimbia kwa dakika 15 bila kushika mpira. Wakasema okay, all right, basi tusikupe shida nyingi sana, tunakupa mpira huu hapa, goli lile pale, funga. Nikaanza kuwa nadunda naelekea kwenye goli, kadiri nalisogelea silioni. Kwa nilikuwa na mpira mkononi na natamani kufunga goli ila siwezi. Ndio nikaanza kuheshimu kwamba usione watu wako uwanjani na amezungukwa. Na sasa mimi siwezi kufunga goli na niko mwenyewe. Vipi kuhusu watu ambao wanacheza basket, yuko uwanjani na amezungukwa na watu ambao ni wachezaji wengine na wanampinga? Wewe unaona mtu amesimamisha biashara unaweza kusema rahisi ile, mimi siwezi kujua. Unajua watu wanaompinga? Unajua mambo anayokutana nayo kwenye biashara? Unajua wateja wake wana visirani kiasi gani?
Unafikiri tu ni kitu rahisi? Hapana. Kwa rehema na neema ya Mungu, kwa hekima yake amekuficha. Not every delay is a delay. Sio kila kucheleweshwa ni kucheleweshwa. Tunajua ya kwamba mapepo yanaweza kumchelewesha mtu. Namna gani unajua mapepo yanakuchelewesha? Unajijua mwenyewe ndani ya nafsi yako, unakosa amani katika eneo ulilopo. Usikie amani, sio kibinadamu, kwa sababu kuna ile kukosa amani kwa sababu ya kiherehere. Yaani unaona wewe ndio unayetamani. Alafu kuna ile ambayo ndani yako unakosa amani kwa sababu ukiangalia factors zote ziko in place na unaona Mungu anakusemesha kwa habari ya majira kama haya ulitakiwa kuwa umepata matokeo haya. Unasikia kukosa amani kwa sababu ya hicho kitu. Alafu kuna ile ambayo eneo ulilopo, yani hata ukienda kumuuliza Mungu husikii kitu. Ni kimya, Mungu amerelax kwa sababu hapo ulipo ni sahihi kabisa, uko sawa, jifunze, train yourself. Mungu amekuficha hilo eneo kwa hekima, akikuexpose akakuleta nje, utakufa vifo wanavyokufa wapumbavu. They will kill you without mercy. Utauawa bila huruma. Kuna watu wanaingia kwenye ofisi anakaa hivi, nisikilize, I'm not joking. Kuna watu wanaingia kwenye ofisi anakaa kwenye kiti, unafika wewe unasema huyu ndio aliyepangiwa majukumu hapa mapya. Unasikia mtu anakuuliza kabisa, wewe hiki kiti utakiweza? Unamwambia yeye nitakiweza, kwa nini nikishindwe? Anasema haya, ngoja tuone kama utakaa hapa, lakini mimi nakupa tu taarifa, wiki ijayo mimi narudi hapa. And the best you can do is call your pastor. Pastor, pastor, nimefika ofisini hapo, nimetishiwa, kuna mtu ananitishia kabisa uhai wangu. Yaani ameniambia, I say you are not ready for that seat. Pastor akifa, Mungu akimuita mbinguni, alafu umebaki mwenyewe, hicho kiti unakaaje? Unapoingia kwenye dunia hii, uwe na uhakika kwamba tangu siku uliozaliwa duniani mnayo dhiki mpaka unamaliza. Jipe moyo, jipe moyo. Tunaishi kwa kujipa moyo. Tunaishi kwa kujua ya kwamba okay, yuko aliyeshinda kama shahidi, anatusaidia kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu yuko aliyekufa kwa ajili yetu akashinda. Kama alivyoshinda na sisi tutashinda. You don't just go unasema oh, mimi nitaenda vitu vitakuwa tu sawa. Haviwezi kuwa sawa kama hujaandaliwa, kama hujajiandaa, kama hauko tayari. Kwa hekima ya Mungu, Mungu anaweza kukuficha mahali kwa muda mrefu akakuandaa. Nisikilize, the more you delay yourself in complaining, kadiri unajichelewesha ukiwa unalalamika, ndio kadiri unachelewa kuingia mahali ulipopaswa kuingia. Kwa badala ya kupoteza muda, muulize Mungu tu, aisee, mahali gani nimekwama? Mahali gani nahitaji kujifunza? Mahali gani nahitaji kuona? Nipe kuona ili nifanyie kazi. Kuna maeneo Mungu ana uwezo wa kukuweka au anataka uende ukakae. Kitu gani ambacho ukijui bado you have not learned, bado hujajua namna ya kutunza siri. Hujui kutunza siri. Wewe kila kitu unaropoka, kila kitu unasema, kila kitu unatangaza. Mungu anajua nature ya hilo eneo. Nikikuweka kama bado una hii kawaida, watakuua. Kile kitabu cha Esther, Mordekai anamwambia Esther, ukifika usiseme ya kwamba wewe ni Myahudi, usiseme kabila lako. Hasemi kabila lake. Kwa anakuja kuinuka, anaenda kukaa katika eneo ambalo ni la muhimu sana, very potential, malikia wa nchi. Anakaa pale siku zote, watu hawajui siri. Uwekwe wewe. Kitu gani nafanya? Ndio tulivyo sisi watu kutoka Pemba, vitu vyetu vya kawaida hivi, siku mbili wamekuua. Kwa nini wamekuua? Hufahamu namna ya kuishi kwenye hilo eneo. Kwa Mungu anaweza kukuficha kwa hekima yake. Mi sijui uko wapi, sijui uko kwenye kipindi gani, lakini kama ndani yako unasikia amani katika eneo lilopo na kuna eneo ambalo unalitaka sana, unalitamani, hebu anza kulichunguza. Anza kufuatilia hilo eneo lina require nini, linahitaji nini na nini. Acha haya mambo ya Mungu niweke, tutajuana mbele kwa mbele, mpaka nikiwa tayari Mungu utaniweka. No sir. No sir. Anza kujiuliza napungukiwa na nini kwenye hicho.
Kwa sababu kwa habari ya uhusiano kati ya wewe na Mungu, si umenielewa? Ni uhusiano ambao Mungu ndio aliyeuinitiate, yeye ndio anayeweza kukutia nguvu. Lakini kwenye habari ya qualification ya vitu vingine, jifunze. Kuna sehemu mavazi yao Jesus. Kuna sehemu mavazi yao jinsi yalivyo. Wewe bado sio kwamba una hela, hela unayo, ila bado. Yaani bado. Namaanisha nini? Kuna maeneo unaweza ukaenda, watu wote wa hilo eneo mavazi wanayovaa ni mavazi yanayozungumza uchumi. Yaani ukikutana na mtu unaona yeye huyu kweli amefanikiwa, ndio eneo hilo. Wakikuweka hapo nani yangu na ubaili ulionao, huwezi kukaa, kwa sababu utaanza mimi kabisa nikanunue koti 200,000 siendi. Nitakuwa na bora nivae hivi hivi, kikubwa neema ya Mungu inanibeba. Nitavaa hiki kikoti changu cha wao, acha wavae ya 200,000, mimi nitavaa koti langu la 20,000 na neema itanifunika. One day, siku moja tu inatokea wanauliza huyu maskini wamemtoa wapi? Yaani kuanzia bosi wa kampuni anauliza huyu tulimwekaje wekaje hapa? Mshahara tunaompa unatosha kuvaa vizuri. Mungu asipokupa hekima ya kujua namna ya kuvaa kwa bei rahisi katika viwango vya juu, wanakutoa ofisini. Na unaweza ukafikiri wamekuonea, kumbe Mungu alikupa hekima ukusikiliza. Umefichwa, umeandaliwa, unaibuka tu. Mimi sijali, mimi ni mchungaji, neema itanifunika. Hata kama kiatu kimeisha, watauona mkono wa Bwana. My friend, simama tuombe. Simama. We mshumi. Hallelujah. You need wisdom. Mungu akikuficha kwenye hekima yake, uliza Mungu, uliponificha nini unataka nifanye kwa hekima yako ili nifanye na nipate matokeo, nikubebe katika kiwango cha utukufu ambao Mungu unataka nikubebe. Tunaishi kwenye nyakati ambazo Mungu atakuweka kwenye mazingira ambayo anasema hivi, nawatuma kama wanakondoo, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Unaenda kushughulika na watu ambao hawataki unyonge, my friend. Hawataki unyonge. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio wanauteka. We unaenda pale na unyonge wako, unasema Mungu, mimi niliye mnyonge unitazame. Aise, unyonge wetu ni mbele za Mungu, si mbele za maadui. Adui hatakiwi kukutazama hivi na aseme wewe ni mnyonge. Hatakiwa akutazame na aogope. Huyu mtu ametoka wapi? Unyonge wangu unabaki kati ya mimi na yule aliyeniumba. Hauwezi kubaki kati ya mimi na adui yangu. Adui akiniona hawezi kuniona kama mnyonge. Never. Kasome Biblia yako. Jitu kama Mordekai linamlilia Mungu, likisimama nje ya geti linainua shingo hivi, wengine wote wanainama, lenyewe hakuna. Unaweza kufikiri huyu mtu ana kiburi. Hana kiburi, sio mnyonge, anamjua Mungu wake. Watu wanamjua Mungu wao huwa wanakuwa hodari. Wewe unakaa tu mimi niliye mnyonge, watakunyonga. Haleluya. Hebu tuende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu tu. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa hekima yako ya kutuficha. Asante kwa hekima yako, asante kwa neno lako. Wewe ni Mungu unayetupenda, wala hakuna mahali popote ambapo una uwezo wa kutenda neno lolote lisilo la halali. Kila unayoyatenda Mungu unayatenda kwa halali. Mungu umetuhurumia, umetukirimia neema yako iliyo kubwa, iliyo zaidi ya mambo yote, katika jina la Yesu. Mungu umesema katika neno lako, ikiwa ukumzuilia mwanao wa pekee afe pale msalabani, je, Mungu hutatupatia mambo mengine yote pamoja naye? Umetupa vyote, umetupa vyote, hekima, neema, utajiri, maarifa, kila kitu Mungu umetupa kwa wingi wa neema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya wema wako wote, asante kwa ajili ya hekima yako yote. Mungu tunakushukuru. Ati rabaskebelianta mando robosiata. Asante kwa kutuficha, asante kwa kutuficha, asante kwa kutuficha. Maeneo yoyote yale ambayo Mungu tulikulalamikia, maeneo yoyote yale ambayo tulilalamika ya kwamba Mungu tunachelewa, ya kwamba Mungu hatuoni matokeo yakitokea, tunakuja mbele zako, tunaomba toba, utusamee, uturehemu kwa kweli yako, Kwa msamaha wako Mungu uturehemu, ukapate kuturehemu, ukapate kuturehemu kwa kweli yako, utusamehe Bwana Mungu, tukapate rehema mbele zako, ukatusamehe mahali tulipolalamika. Oh, hatukuwa na vigezo, hatukuwa tumeweza kufikia yale ambayo unayastahili. Kandi ramasete, Mungu uliyewaandaa Shadrach, Meshach na Abednego wakapimwa na kustahili na wakapita, wakaonesha utukufu wako, na bado hawakuinama kwa Baali kwa sababu ya neema yako iliyo kuu. Mungu tunakushukuru, tunatubu mahali tulipolalamika na hatukuwa tayari. Tunatubu mahali ambapo Mungu tulikulalamikia na ulitupa muda wa kujiandaa, hatukuwa tayari. Mungu tunatubu mahali ambapo tulileta malalamiko mbele zako na wakati ni sisi hatukuwa tayari kusimama maeneo tuliyopaswa kusimama. Tunaomba rehema, tunatubu e Bwana. Asante kwa neno lako Mungu, umetusemesha tumekusikia. Mungu umetusemesha tumekusikia. Tuko tayari kusaidiwa na wewe, tuko tayari kutembea na wewe. Tupe neema ya kufahamu yanayotupasa kufanya. Tupe neema ya kufahamu yanayotupasa kufanya katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa rehema yote, tupe kufahamu, tupe kujua yanayotupasa kufanya, tupe kufahamu, tupe kujua yanayotupasa kufanya katika majira, katika nyakati ambazo Mungu umetuweka, katika jina la Yesu Kristo. Oh, we bless you, we thank you. Oh, we bless you, we thank you. Mungu tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kweli yako, asante kwa ajili ya wema wako wote. Father, we bless you, we give you all the glory. We katira mastebelia riba babando riko ramasete, wasaidie watoto wako kila mmoja wao, wa kike kwa wa kiume, wakapokee, wakapokee, wakapokee yale yote ambayo Mungu umeachilia hivi leo, yale yote ambayo umeachilia hivi leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Adui asije kuiba kile ambacho Mungu umekiachilia, adui asije kuiba kile ambacho Mungu umewapa, katika jina la Yesu Kristo. Wape neema ya maandalizi, neema ya kujiandaa, kila mmoja wao akajiandae kwa kadiri ya mahitaji ya wito uliomuitia, kwa kadiri ya mahitaji ya wito uliomuitia, akaandaliwe Bwana, na akakubali kuandaliwa na akakubali kujiandaa katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe Mungu unatuwazia mema, maana wewe Mungu unatuwazia mema. Father, we bless you and we thank you. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii, tunasema asante. Tunaomba neema yako, neema yako ikatangulie mbele ya kila mmoja mmoja wao, walinde usiku huu, wahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Wanapotoka mahali hapa, wanapoenda, kila mmoja wao katika maeneo wanayoenda, Mungu ulinzi wako ukawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki. Tunaombea hata sadaka Mungu, kila mmoja wao, wale watakaotoa mioyo yao, watakaotoa fedha zao, kutana na mahitaji yao, Mungu kawabariki, ukawaongeze katika jina la Yesu Kristo. We bless you and we give you honor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Amen. Now I have a few instructions here. Na maelekezo machache hapa. Amen. Wale wa notebook, hiki ni kitu nimesikia nakumbushwa sana, nasisitizwa. Tafuta mahali unaweza kuandika vitu Mungu anavyokusemesha. Amen. Yawezekana ukawa unaandika masomo tu kwenye kidaftari cha pembeni, lakini hebu tafuta diary ambayo ni ya maana, ambayo utakuwa unaandika kila kitu cha maana. Mungu akikusaidia kitu, andika. Mungu akikukomboa mahali, andika. Mungu akikuahidi kitu, andika. Vikubwa kwa vidogo. Ni msaada sio tu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, ili wajue wapi ambapo uliishia, wapi ambapo ulikwama, wapi ambapo Mungu akujibu, ili waendelee kutokea pale ambapo ulikuwa umeishia wewe. Amen. Ni muhimu sana. Mungu wangu awabariki, awatunze na kuwahifadhi. Wale wa sadaka, bahasha ziko pale, unachukua tu bahasha yako, utaweka sadaka yako, utaiachilia hapa madhabahuni, na Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki sana na akutunze. Kila Jumatano, hebu shuhudia mtu mmoja basi. Shuhudia mtu mmoja tu, mmoja tu. Usikubali kuwa mtu unayemjua Mungu peke yako. Haleluya. Shuhudia mtu mwingine amjue Kristo.
Afundishwe. Nisikilizeni, huko kwenye makanisa kuna watu wana makanisa yako kibao na wanaenda makanisani na wana njaa kupita kawaida, lakini hawajawahi kupata mtu wa kuambia kwamba mna uwezo wa kupata msaada hapa, mna uwezo wa kuambiwa hapa kweli itakayoweza kuwasaidia. Hawapo. Kwa kila siku unajibebaga wewe mwenyewe, unakuja unasikiliza na unaondoka ukiwa umefanikiwa wewe mwenyewe. Sio mbaya, lakini saidia na wengine ili Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki unapoingia, Bwana akubariki unapotoka. Neema yake iwe juu yako, uso wake ukufunike katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen.
Yesu, jambo gani hilo usiloliweza? Hakunaga.